Mwamba huyo hapa, majina yake anaitwa Jonathan Agustino Madete. Huyu ndiye aliyechukua fomu na kutia nia ya kuongoza vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini. Mungu sio Athumani bwana. Kwa uwezo wa Mungu alishinda kwa kishindo kikubwa sana. Lengo lake kubwa, kwa nini alitaka kupeperusha bendera ya vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini, ni upendo kwa vijana wenzake, kuona vijana wenzake wanapiga hatua, lakini kubwa zaidi ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa vijana wilaya ya Shinyanga mjini, kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa Jonathan Agustino Madete ndiye mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga mjini. Huyu ni mwamba kweli kweli, ni mzalendo, ni mpenda amani. Kiapo chake aliapa kusaidia Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ama kweli jasiri haachi asiri. Ni kijana aliyenyoka, hapendi kuona vijana wenzake wakitendewa kinyume na utaratibu. Anakuwa mkali kweli kweli kama simba wa Serengeti Bob Junior aliyekufa kwa kutetea masilahi ya simba wenzake. Ama kweli hii ni hazina ya taifa. Tumsikilize akiongelea maendeleo ya Shinyanga mjini. Huyu ndiye Jonathan Agustino Madete, mwamba kweli kweli.
Majina naitwa Jonathan Agustino Madete, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Shinyanga mjini. Kwa awali ya yote, kwanza napenda nimpongeze mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza katika awamu yake ya uongozi, awamu ya sita, tunaona mambo mengi yanafanyika katika mkoa wetu, mambo mengi ya kimaendeleo. Amekuwa akihimiza sana maendeleo ya kiujumla, uchumi wa pamoja kama nchi. Naomba nizungumze katika nyanja tofauti tofauti. Kianza kwetu sisi vijana. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuwaamini vijana. Leo tunaona kwenye tozo zake mbalimbali amewaamini vijana. Ukiona hapa Shinyanga tuna dada yetu Johari, mkuu wa wilaya, ni kijana mwenzetu. Lakini pia kwa wilaya jirani ya Kahama amemwamini dada yetu Mahita, ni kijana aliyekulia ndani ya chama zao la umoja wa vijana, zao la Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hivyo mama ameendelea kuwapa fursa vijana, lakini pia kuamini vijana. Ameishi kwenye falsafa yake ya kuendeleza vijana. Lakini ukija kwenye uchumi wa jumla, ukizungumzia upande wa serikali sasa, mama yetu tunaona amefungua fursa mbalimbali, fursa nyingi. Ukianza upande wa elimu, wilaya yetu ya Shinyanga mjini na mkoa kwa ujumla, kila kata tumepata madarasa. Ukienda kata zote za pembezoni ambao kipindi cha awali zilikuwa zinasahaulika, leo kila sehemu kuna madarasa, leo kila sehemu kuna shule. Wanafunzi wote kwa 99% katika wilaya yetu ya Shinyanga mjini wamekwenda shule. Na leo asubuhi nilipata kuzungumza mawili machache wakati nabadilishana mawazo na afisa elimu wa wilaya, amenihakikishia baada ya wiki hii kuisha, basi 100% kwa wanafunzi waliochaguliwa watakuwa wameripoti katika masomo. Sio hapo tu, mama hajaishia hapo. Ukija tayari Shinyanga tumepata bahati ya kuwa miongoni mwa halmashauri ambayo tunakwenda kunufaika sasa na ile gawio alilolitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule za wasichana nchi nzima. Tayari serikali kupitia halmashauri yetu tumepokea shilingi bilioni 4 na ushe kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wanawake, mabinti ambayo iko mtaa wa Butengwa kata ya Ndembezi, na iko kwenye hatua za mwisho, muda wote inaweza ikadahili wanafunzi. Ukiachana na swala la elimu, ukija upande wa afya kwenye wilaya yetu ya Shinyanga na mkoa kwa ujumla tumepokea takriban bilioni 10 na ushe kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ambao muda si mrefu, na kama mnakumbuka mwezi uliopita makamu wa rais alikuwa mgeni hapa, alikwenda kuzindua ujenzi ule na pesa ziko tayari, ujenzi umeanza. Ukija kwenye swala la miundombinu, tayari kuna barabara zilizokuwa korofi, mojawapo ni barabara inayokwenda kwenye eneo la hospitali ya rufaa. Tayari pia na yenyewe makamu wa rais alivyokuja alituhakikishia, na kimsingi pesa zimetoka bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kilomita 5.3. Lakini katika swala la Kuendelea kukuza ustawi na uchumi wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu hajatuacha. Naomba tena nirudi nyuma kwenye swala la elimu. Ukizungumza kuhusu upande wa vyuo vikuu, tayari Shinyanga tumepata takriban dola milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza chuo kikuu cha Moku. Pale kile chuo, ikumbuka awali kile chuo kilikuwa kinapokea wanafunzi kwa ajili ya stashahada peke yake, lakini muda si mrefu wanakwenda kujenga majengo ambayo yataweza kuaccommodate wanafunzi takriban 1500, au nazungumzia kwa upande wa shahada. Na tukipata wanafunzi wa design hiyo sasa, tafsiri yake ni kwamba watanufaika na bodi ya mikopo, pesa, kutakuwa na mzunguko wa pesa katika halmashauri yetu. Mama ntilie watauza, wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana kwamba machinga watafanya biashara, bodaboda watasafirisha, watu wenye gesti watalaza wageni mbalimbali, lakini pia hata watu wawekezaji, kwa maana kwamba wafanyabiashara kwenye eneo letu watajenga mahosteli, watauza kwa wanafunzi na huduma zingine kama hizo. Lakini haikuishia hapo, pia tulikuwa tuna chuo hapa cha huduma ya nursing, chuo cha afya Kolandoto, pia na chenyewe kimepata fungu tayari, ambayo muda si mrefu na wao watakwenda kuanza ujenzi kwa ajili ya madarasa na huduma mbalimbali za kuwa accommodate wanafunzi watakaopata shahada. Lakini pia naomba nizungumze kwenye nyanja ya michezo. Nyanja ya michezo, namshukuru sana Mama Samia kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, tumeona akiwawezesha vijana. Hata sisi Shinyanga nikiri wazi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kuna vijana wenzangu ambao ni kikundi cha wasanii hapa, na wao muda si mrefu watakwenda kunufaika katika swala zima la ile mikopo inayotolewa na serikali. Shukuru na ninafurahi sana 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 kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Shinyanga mjini kupitia mkurugenzi wetu Jumari Satura kushirikiana na mstahiki meya Mheshimiwa Ramadhani Masumbuko na baraza zima la madiwani, kwa kweli hawajatutupa mkono. Kupitia 4% za vijana kweli zinawafikia vijana. Leo vijana wanamiliki kampuni za usafirishaji hapa kupitia mkopo ule. Lakini pia kuna kina mama mamalishe na wao pia wamenufaika. Kuna vikundi vya bodaboda vimenufaika. Kuna kikundi kimoja kinashughulika na masuala ya usagishaji, uuzaji wa nafaka, na wao pia wamenufaika. Kwa kweli nina kila namna na nina kila sababu ya kujivunia serikali yangu sikivu, serikali ya awamu ya sita, serikali ya Daktari Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya pekee sana naomba niendelee kumshukuru sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujipambanua katika nyanja ya maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, especially halmashauri yetu ya manispaa ya Shinyanga ambayo muda si mrefu inakwenda kuwa jiji sasa. Lakini kwa namna nyingine ya pekee naomba niendelee kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri Mheshimiwa Patrobas Patrick Katambi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Meya wa manispaa yetu Mheshimiwa Ramadhani Masumbuko, lakini bila kumwacha nyuma mkurugenzi wetu mpenda maendeleo Jomari Satura. Hawa ni watu ambao kushirikiana na baraza zima la madiwani wamejipambanua katika kuifanya halmashauri yetu inakuwa na maendeleo jumuishi. Ninaposema maendeleo jumuishi, kwa mimi kijana najivunia jambo moja. Kwanza, kupitia ile 442 10% inayotengwa kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, sisi Shinyanga inatunufaisha pakubwa. Leo mwandishi wa habari utakuwa shahidi, nyuma yako kuna basi pale. Ile basi ni mali ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kikundi cha Umoja wa Vijana. Yaani ni kikundi ambacho walijikusanya wakaenda kuchukua mkopo, sasa wana kampuni ya usafirishaji. Ukiachana na hiyo, kuna bodaboda pia wengi hapa mjini. Tumeshatoka kwenye ile bodaboda anaenda anapeleka marejesho makubwa ambayo yanawaumiza kijana kwa kiasi kikubwa. Sasa vijana wanamiliki pikipiki zao kwa asilimia kubwa. Unaona bodaboda wote hawa mjini wengi wamepata mikopo kutoka halmashauri yetu. Kadhalika kina mamalishe wengi wamewezeshwa kutoka kwenye 4% inayotoka kwenye halmashauri yetu. Ukiachana na hayo, Kuna mambo mengi ya kimaendeleo ambayo kwa kipindi kifupi tumeona yanafanyika ndani ya halmashauri yetu. Leo zunguka mji wetu wa manispaa ya Shinyanga mjini utaona mwenyewe. Utaona stendi ndogo ndogo zinajengwa, soko kuu lile pale, lile soko limejengwa miaka ya 70, lakini leo kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuna soko jipya. Unaenda na maeneo mengine kama hayo, lakini muda si mrefu tunakwenda kupata stendi kuu ya kisasa ambayo itajengwa huku maeneo ya Ibadakuli. Hii yote ni jitihada za serikali ya awamu ya tano, lakini kupitia IMF tayari Shinyanga tumepokea bilioni 49 ambazo zinakwenda kujenga uwanja wa ndege. Sasa Shinyanga na Wasukuma wenzangu sasa tutapanda ndege. Ukiachana na hiyo pia tunakwenda kujenga lorry park. Ukiachana na lorry park tunakwenda kujenga soko jingine la kisasa kabisa, soko la matunda la Kambarage. Haya yote yamefanyika au yanafanyika kwa kipindi kifupi cha takriban miaka miwili ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza vijana wenzangu kote katika viunga vya mji huu wa Shinyanga mjini, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita. Leo tunaona nyanja mbalimbali, tunaona kwenye sekta mbalimbali, mama anawajali vijana, mama anatamani vijana wajikwamue kiuchumi, mama anawapigania vijana katika kila hali. Ukizungumzia upande wa elimu, wewe mwenyewe shahidi, juzi wameongezewa kutoka 8,500 mpaka shilingi 10,000 kwa siku pesa ya kujikimu. Ukiongelea upande wa elimu, mama katoa elimu ya jinsi ya kustahimili maisha, jinsi ya kuendana na hali halisi ya maisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mimi nina kila sababu ya kujivunia, lakini pia kuwaita sasa vijana wenzangu waje ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee katika nchi hii kinachojali maslahi ya vijana, lakini pia kinachojali ustawi wa vijana kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo nawaambia waje wajiunge na Chama cha Mapinduzi, waje tukijenge Chama cha Mapinduzi, waje wajenge nchi yetu, waje tuendeleze chachu ya maendeleo katika halmashauri yetu.